Leo sitaongea sana kwa sababu sauti yangu haiko sawa sawa. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia nini tena? Maiki nani? Kwa nini tena?
Endelee kufai.
Naogopa wabaya watu, na kuna watu watakuwa wamekasirika mno sisi kwenda nusu finali.
Au usiogope. Uko salama.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwenda nusu fuzu, kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu hatua hii tulihitaji sana sisi kama Simba Sports Club. Tulihitaji kwa sababu ni miaka mingi na Simba hatujavuka kutoka hatua hii kwenda hatua ya nusu finali. Hatukuwa tunaridhishwa na sisi kuishia robo finali. Tulitamani kuvuka na kuandika historia yetu. Nilisema jana kwenye hamasa zetu ya kwamba imetosha sasa Simba kujivunia rekodi za zamani. Umefika wakati muafaka Simba tuandike rekodi yetu. Kila siku mwana Simba akizungumza, tumecheza fainali mwaka 93, tumecheza fainali mwaka 2003, tumecheza fainali sio mwaka 80 na ngapi, wewe mwenyewe hujazaliwa au pengine hata wazazi wako bado hawajaanzisha uhusiano wa kindoa wa kupate wewe. Simba ndo wamecheza huko fainali. Sasa umefika muda na sisi kwa kizazi hiki tuandike rekodi yetu. Tunapozungumzia rekodi ya 93, kuna watu walivuja jasho kuandika hiyo rekodi. Sisi tunafanya nini? Twendeni kafa mtu hapo. Twendeni tukaandike rekodi yetu. Twendeni tukavuke. Na kweli limewezekana, tumevuka, tumekwenda hatua ya nusu fainali. Kila mwana Simba wa kizazi hiki, kila mwana Simba wa zama hiki anastahili pongezi hizi, na hii tumevuka.
Ahmed, ulianza kuzungumza na mashabiki kwamba baada ya kupoteza zile bao mbili ugenini, kama kuna watu wameikatia tamaa Simba. Leo licha ya hali ya hewa ya mvua, lakini mashabiki wamejitokeza kuja kuvuka pamoja na timu yao. Unawaambiaje mashabiki wa mnyama?
Mimi niwapongeze. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini kama haitoshi siku ya kazi, lakini kama haitoshi tuko nyuma goli mbili. Kwa hiyo tulikuwa tuna negative nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini mashabiki wa Simba wakasema hatukati tamaa na timu yetu, na kweli wamekuja Benjamin Mkapa. Wao ndio wametuvusha, wao ndio wameivusha Simba kwenda hatua ya nusu finali. Wanastahili pongezi, na hili limekwisha, tumevuka, tunajipanga na nusu finali.
Walitamani kumuona Mukwala wao. Mukwala amefanya yake, wanamuona pia Mpanzu kwa yule ambaye anasema ndo anaingia taratibu kwenye timu. Anaingia taratibu ama ameshaingia huyu Mpanzu?
Mpanzu bado yuko asilimia 60. Anaendelea kujipata taratibu. Mukwala baada ya mechi ya kwanza iliyopita, mashabiki wengi walitoa maoni yao kwamba mechi inayokuja tukianza na Mukwala tunavuka, na mwalimu akafanya tathmini yake, akaanza kweli na Mukwala na tumevuka. Amefunga goli zuri la kusawazisha, lakini amefunga penalti nzuri na mnyama ameenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mwalimu ambaye mpira, yani ile technical aspect yake ya kiwango cha hali ya juu mno kuweza kungamua nani atanisaidia kwenye mechi gani.
Kwa Musa Kamara, sehemu alizofanya kwenye mikwaju ya penalty, maana kuna kipindi pia watu walikuwa wakimfananisha Kamara na marehemu.
Kamara ametupeleka nusu finali. Tumecheza penalti mbili, mnyama amefuzu, ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno.
Mwenye hii mic. Sio, naomba shikia hapo yako.
Kusema kweli, wale ambao walikuwa wana wasiwasi kwa nini tuna makipa wengi wamepata majibu yake. Kwa nini tumemchukua Musa Kamara, ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda nusu finali.
Mlikuwa na pressure kwenye hatua ile ya mikwaju ya penalty semaje?
Sio kwenye mikwaju ya penalti, tulikuwa na pressure mechi nzima. Yaani
Kiti kilikuwa kizito.
wakati tuna mechi inaanza tu tayari unaanza na pressure kwa sababu mko nyuma. Kwa hiyo mechi inaanza kuna pressure. Unapata goli moja bado unaendelea kuishi kwenye pressure kwa sababu bado haujamaliza kazi.
Pressure.
Unapata bao la pili bado unaendelea kuwa kwenye pressure kwa sababu mpinzani wako akipata bao moja inakulazimu wewe utafute mabao Mawili ili uweze kuvuka. Kwa hiyo haikuwa mechi ya starehe hata kidogo, ni kama vile tumeangalia filamu ya kutisha ya kizombi. Ye hauwezi kuenjoy hata muda mdogo, eh?
Vumilie. Hauvumilii.
Ushawahi kuiona movie ya Final Destination? Hauwezi kuenjoy kuangalia ile movie, kila muda unakuwa unajificha namna hii, kwa sababu unajua kuna ajali mbaya itatokea, watu watakufa.
Naangalia pembeni
Kwa hiyo ndio mechi ya leo haina starehe hata kidogo, ilikuwa ni mechi ya kuvuka. Filimbi ya mwisho imepulizwa, mnakwenda kwenye penati, bado na kwenyewe kuna presha kubwa. Presha inakuja tukikumbuka tumewahi kutolewa mara mbili kwenye robo fainali kwenye hatua ya penati.
kwenye penalty.
Tumetolewa na Orlando, tumetolewa na Wydad.
12 mimi.
Kwa hiyo wakati penati zinaanza, unakumbuka namna ambavyo mlifeli mara ya kwanza, mlifeli mara ya pili, mnajiuliza je, hii tutavuka kwenye penati?
Njoo kushika.
Lakini unapata matumaini kumwona anayekwenda kupiga penati ni fundi wa penati duniani Jean Charles Ahoua, binadamu pekee ambaye hakosagi penati. Unapata matumaini ya kwamba huyu akifunga tuko sawa sawa, lakini unajiuliza kama huyu ndo mtaalamu wetu wa penati, akikosa maana yake ameiangusha timu nzima. Lakini Mungu ni wetu. Ahoua anafunga penati ya kwanza, anafungua milango kwa wenzie na wanaokuja wote wanafunga, nyama anakwenda zake nusu fainali kibale.
Ahmed, hii
Mliikamia hii mechi mkiwa na silaha ya kila namna, na ulisema tunatumia kila aina ya silaha. Silaha zimelipa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza na mmevuka. Nani mnamtaka?
Hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye hii mechi. Tumesali, tumefunga, tumeomba, tumetoa sadaka, tumefanya kila kitu.
Mmevunja vya kuvunja, mmevunja.
Tumemuomba Mungu kwa kila lugha, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifilipino, Kibantu, kuhakikisha kwamba Mungu anapokea maombi yetu na mnyama anafunga.
Mpaka Kikongo.
Ahmed, mwanzo mlionekana kumpelekea mwaliko Mtume Mwamposa. Ni wazi Simba amefuzu kuelekea nusu fainali. Mtarudisha pongezi ama shukrani kwa Mtume?
Watu wote ambao wameshiriki kuisaidia Simba kupata ushindi wanastahili pongezi. Watu wote ambao tumewalika, watu wote ambao wamenunua tiketi, wote hawa kwa pamoja ni collective, yani ni mafanikio yaliyotokana na nguvu ya pamoja. Watu wote wanastahili pongezi na tunawashukuru sana.
Mnamtaka nani hapo kwenye mechi ya baadaye? Zamalek au?
Yeyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuruka naye dance.
Na hatua inayofuata pengine tuwasubirie
Zamalek tunakwenda kujikumbusha historia yetu ya mwaka 2003 na tangu baada ya hapo hatujawahi kucheza naye tena. Kwa hiyo tunakwenda kukutana naye safari hii.
Ahmed,
Kama ni Stellenbosch tuko tayari kuruka naye.
malengo ni yapi? Mmefanikiwa kufuzu, mnaileta kombe Tanzania, ama malengo ya Simba sasa baada ya kufuzu hapa?
Alafu wewe ni mtu mpya, sijawahi kukuona. Ni nani unaitwa?
Singano.
Singano. Kutoka TV gani?
Sanga.
Sanga TV. Sanga TV ndio wale wazee wa mazengo zengo. Sio nyinyi.
lengo. Basi hiyo kauli ya mwisho ameniambia hii tunaleta hii.
Malengo ya kwanza yalikuwa ni kuvuka robo fainali kwenda nusu fainali.
Ashakusikia ndio.
Ilikuwa lazima mwaka huu tuvuke hapo twende hatua inayofuata, kwa sababu usingependeza tena kuishia hatua ile ile hata kwa mwaka wa sita. Kwa hiyo tumetimiza lengo la kwanza la kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Bahati mbaya ama nzuri, ratiba ya nusu fainali ni katikati tu hapo ya mwezi wa 4. Kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda aidha Afrika Kusini ama kwenda Misri, waanze maandalizi mapema.
Unatoa ofa? Unatoa ofa
Kama ni Misri basi visa, kama ni Afrika Kusini tutakashia hapo Tunduma, walete Zambia Kusini hapa.
uso wa kima.
Sawa bana, eh? Kuanzeni maandalizi. Kwa hiyo lengo la kwanza limetimia, kuvuka. Lengo lililobaki sasa ni kutoka nusu fainali kwenda fainali yenyewe, na tukifika fainali yenyewe tunaweka malengo mapya ya kuchukua ubingwa.
Mwali wako yuko wapi?
Kwa sasa malengo yetu yanakwenda kulingana na mechi husika. Malengo ya ujumla tumefanikiwa na kuvuka kwenda nusu fainali. Sasa kwenye nusu fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali, kwenye fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali yenyewe.
Ahmed.